Mbele za Bwana Yesu, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu sema tena asante kwa sauti, asante. Mwambie Bwana asante tu kwa sauti, tumwambie tu Yesu asante. Unastahili Bwana, unastahili jioni ya leo, unastahili Baba yetu na Mungu wetu, unastahili. Sifa zote na shukurani na utukufu ni kwako, mfalme wa Israeli. Baba, tunakushukuru kwa jioni na hii nafasi, tunakushukuru kwa sababu ya muda huu Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako, tunakushukuru kwa wale wamefika na wale wanakuja, tunakushukuru kwa hiyo neema umetutunukia. Tunapoenda kuingia kwa sifa, nahitaji malaika na neema yako, uwezo wako na wako wakatawale. Hizi sifa zote Bwana zitakuwa ni kwa ajili yako. Barikiwe na uinuliwe, heshimike na utukuke milele yote, na kwa jina la Yesu tumepinga kazi zote za kimapepo na kualika damu ya mwana-kondoo na neema ya Kristo Yesu katawale sasa hadi pale tamati. Jina lako libarikiwe na jina lako liheshimike. Mji wa Nkubu ni mikononi mwako, Meru County iko mikononi mwako, taifa letu liko mikononi mwako. Tawala Bwana, tawala kila kitu, tawala kila kaunti, tawala shughuli zote. Ni wewe Mungu na kando yako hakuna mwingine. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Tuaseme big amen.
Wewe tembea. Don't fear, don't fear, don't worry, don't fear. Yesu ako kwa enzi. Ndio, ndio, ndio. Aisha, ndio. Sema ndio, ndio. Oh, ndio, ndio, ndio. Oh, oh, ndio. Tangaza Yesu, Yesu anaweza. Huyu Yesu ni wetu, yeye mwamba imara, ngome imara kwetu, yeye ni mwaminifu. Tangaza. Ndio, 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 oh, ndio, ndio, oh, ndio, ndio, ndio. Ah! Change flow, change flow. Ah! Ndio. Oh! Ukiona mganga mwambie Yesu anaokoa. Ukiona majangili mwambie Yesu anaokoa. Twende. Hiyo, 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 hiyo. Twende. Hiyo, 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 oh, ndio. Ai, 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 ai. Ndio. Cheza. Hapo, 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 hapo. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 revival. Hapo, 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 hapo. Yeah. Emoyo Jesu, emoyo. Oye, moyo Jesu, emoyo.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega. Jesu ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega. Baba ũrĩ mwega, atĩ wĩ mwega we. Jesu ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega. Baba ũrĩ mwega, atĩ wĩ mwega. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka. Hinya wa Ngai, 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 hinya wa Jesu, hinya wa Jesu, hinya wa Baba, hinya wa Baba, hinya wa Jesu, hinya wa Jesu, hinya wa Baba, hinya wa Baba, hinya wa Baba, hinya wa Baba, hinya wa Ngai, hinya wa Jesu, hinya wa Baba, hinya wa Roho, hinya, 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 hinya. Cheza! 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 Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipia. Paulo akĩmera nacokagia kathoi. Paulo akĩmera nacokagia kathoi. Ngwatanĩro tũra na wendo waingĩ wakũhota na nĩ ũhoro wa ma, ũhoro wa ma. Paulo akĩmera nacokagia ngatho. Agĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, gũtũũra muoyo macio nĩ maciara, ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani. Paulo akĩmera nĩacokagia ngatho. Ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo waingĩ wakwa. Ĩhunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Amũkenia tuĩkei kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mwĩrute mwĩrĩ gũtuĩka na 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 oya thamaki na wite nguo cia Cia ndũrĩrĩ ciothe ikahenenywo nĩ. Weka shangwe, weka shangwe, weka shangwe. Sebe, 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 sebe. Ah! Woo, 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 woo. Tunawarushia moto. Shukua moto, shukua moto, shukua moto. Tunawarushia moto. Hii moto, moto. Ah, ah. Oh, moto, moto. Moto, moto. Oh, moto, moto. Oh, moto, moto. Moto, moto. Hii moto, moto. Moto wa Yesu. Oh, moto, moto. Moto, moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 hii moto, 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 hii moto, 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 kila mmoja rusha moto, hii moto, moto, moto wa Yesu, moto. Ay, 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 ay. Ya, ya. Yemba, yemba, yemba. Yemba, yemba, yemba. Yemba, oh, yemba. Yemba, yemba. Ikele, kele, ah, ah, yekele, kele. Yekele, kele. Oh, yekele, kele. Kila mmoja cheza. Yekele, kele. Fanya hivi, fanya hivi, fanya. Very simple. Very simple, very simple. Mawira, Mawira, very simple. Aya, twende sasa. Shake, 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 shake. Yeah, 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 yeah. Aya, Jesus. Hello. Hello. Aya. Twende. Sema. Ndio. Aya. Ndio. Sema. Patia watu watatu, watu watatu, watatu. High five. Barikiwa. Mwambie. Barikiwa. Huyo mwingine. Barikiwa. Sema. Barikiwa. Oh, barikiwa. Tembea. Barikiwa. Oh, barikiwa. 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 Afya nzuri. Mali mingi. Barikiwa. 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 Kanisa lake. Kanisa letu. Kuja, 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 kuja. Kuja hapa, angalia pande hii. Hapa, hapa, hapa. Uangalie huku mbele. Bishop Mwai, kanisa letu, barikiwa na baba yetu, mchungaji wetu, wazee wote, wamama wote, kanisa letu, barikiwa, barikiwa. Apostle Kioko, Bishop Mwai, Dagilezio, Reverend Navarro, Elikweta, branchi zote. Aya, twende, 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 weka bidii, bidii, bidii. Aya, twende ya mwisho, ya mwisho. Juu, juu, juu. Ai. Juu. Ah, sijakuona bado.
Funga macho yako tuweze kushukuru sababu ya neno. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu unaweza.
Yes, Lord. Asante Yesu.
Wewe ni kimbilio na wewe ni tumaini na wewe ni msaada wa karibu Jehova. Ni asante sababu ya jioni ya leo.
Ndiyo Yesu. Asante Yesu.
Ni asante maana hii jioni mbingu ilikuwa imekusudia na ikapanga tuweko mahali hapa Jehova.
Yes, Lord. Ndiyo Yesu.
Tunalitukuza jina lako El Shaddai.
Yes.
Wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba yetu.
Ndiyo.
Hatukujituma bali ni wewe mwenyewe Mungu uliyetutuma Bwana.
Ndiyo.
Na kwa sababu ni wewe mwenyewe ulipanga jioni ya leo tuweko mahali hapa, tujua kwamba uko na ujumbe na uko na kile ambacho unataka tukisikie jioni ya leo.
Yes. Ndiyo. Yes.
Imefika awamu ya neno Mungu wa uzima.
Ndiyo.
Twahitaji sauti tokayo kwako.
Yes.
Baba, sema na maisha yetu.
Sema na maisha yetu Bwana.
Baba, saidia mtumishi wako Jehova anapokuja kuleta ujumbe wako Bwana.
Yes. Yes.
Baba, kamsaidia na ukamwezeshe.
Ndiyo.
Malaika wako na neema ya mbingu Jehova uwe pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Yes.
Ukamuongoze Baba wa pekoni, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Ndiyo. Yes.
Baba, roho zetu ziko tayari, mawazo yetu yako tayari Jehova kupokea kutoka kwako Tati.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Baba, sema na maisha yetu, sema na biashara zetu, sema na kazi zetu, sema na familia zetu, sema na ndoa zetu, sema na kanisa lako.
Sema na maisha yetu Bwana. Yes. Sema Bwana. Sema Bwana. Sema Jehova. Sema Jehova.
Baba, tuko tayari.
Tayari Bwana.
Baba, tuko tayari.
Tayari.
Tunafunga sauti zingine, sauti za kimapepo, sauti za kuzimu hazina uwezo Jehova.
Sina uwezo. Sina uwezo. Hazina uwezo. Hazina uwezo.
Tunaalika sauti moja ambayo ni sauti ya Bwana pamoja na mtumishi wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Tunaalika malaika wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika uweza wako, tunaalika sauti yako.
Malaika. Yes. Yes. Yes.
Sema na maisha yetu, neno moja tu Bwana, na maisha yetu yatapona.
Sema na maisha yetu Bwana. Yes. Ndio.
Neno moja Jehova, na mtumishi wako atapona.
Yes. Ndio.
Neno lako Jehova Mungu wa uzima, na mji wa Nkubu utapona.
Ndio. Yes.
Neno moja Jehova, kaunti yetu ya Meru ipone.
Ndio. Pone.
Neno moja Jehova, taifa la Kenya lipone.
Neno moja Bwana. Pone Bwana.
Baba, tuhitaji neno moja Bwana, tupate ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, tunakutukuza na Baba tunakuheshimu.
Yes. Ndio.
Uinuliwe Baba wa mbinguni na utukuzwe milele kwa sababu unaweza.
Ndio. Ndio. Unaweza.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunashukuru kuomba hata na kuamini.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Sema agree, amen.
Amen.
Pata nafasi ukalie kiti chako, kiti cha baraka. Mungu akutunze na Mungu akutende mema. Basi nashukuru kwa sababu ya pale tumefika, jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru kwa sababu ya kiongozi wa ibada, nashukuru kwa sababu ya waibaji, watumishi, watenda kazi na wale wote wamehusika kwa njia moja na nyingine kufanikisha evening worship ya leo. Nasema Mungu uzima akutunze na akutende yaliyo mema. Mtu aseme amen. Leo nahitaji tu sauti yako iwe nzuri na iwe juu zaidi, sababu nina jambo nzuri juu ya maisha yako. Nina ujumbe kwa mtu ambaye alipoteza mwelekeo. Nimekuja na ujumbe ya kwanza, Baba wa mbinguni atakusaidia. Sema big amen. Naitwa Reverend Jacob, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru kwa sababu pia ya yule mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hapa ni Jesus Winner Ministry Nkubu, tuko chini ya our senior and our able Bishop Edward Mwai akiwa kule Nairobi headquarters. Nasikia kunyenyekea chini ya hii mafuta kwa sababu imenitoa mbali na ninajua inanipeleka mbali zaidi, sababu yuko Mungu juu mbinguni ajuaye kutenda mambo makubwa. Sema big amen. Basi bila kupoteza muda, nataka tuingie kwenye neno. Nataka nisome vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni Hosea 13. Itaongea mambo ya Waefraimu. In the book of Hosea chapter 13 and number 1. Itarudi nyuma tena nisome the book of Isaiah, Isaiah 29 verse 6. Isaiah 29 mstari wake ni ule wa 6. Isaiah 29, 29 verse 6 na Hosea 13 verse 1. Praise the Lord. Hallelujah. Basi ninaomba yule atakayetusomea atusomee na itakuwa vizuri. Mstari wa kwanza na mstari wa kwanza peke yake, na Isaya tusomewe mstari wa 6 na wa 7.
Efraimu aliponena palikuwa na tetemeko,
Alijitukuza katika Israeli, lakini alipokosa katika bahari alikufa. Mstari wa pili. Na sasa wanazidi kufanya dhambi, nao wamejifanyizia sanamu kwa fedha yao, naam, sanamu kwa kadiri ya akili zao, zote pia ni kazi ya mafundi. Nao huzitaja hivi: wanaume watoao dhabihu na wazibusu ndama.
Isaiah
Isaiah 29 verse 6.
verse 6 and 7.
Naye atajiliwa na Bwana wa majeshi kwa ngurumo na kwa tetemeko la nchi na sauti kuu na chamchera na tufani na mwali wa moto uteketezao.
Yes. Ndio. Verse 7.
Verse 7. Na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli, wote wapiganao naye na ngome yake, nao wamudhio watakuwa kama ndoto na maono ya usiku.
Ndio.
Mstari wa ule wa 8.
Ndio.
Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu.
Yes. Ndio.
Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu yao mlima Sayuni.
Asante. Isaiah 29 verse 6 inasema Mwenyezi Mungu wa majeshi atakuja kukusaidia. Atakuja na akuji hivi hivi, anakuja na ngurumo, tetemeko la ardhi na sauti kubwa. Atakuja na kibunga, tufani na moto uunguzao. Sema big amen. Tukirudi pale Hosea chapter 13 verse 1, maandiko inasema Waefraimu waliponena watu walitetemeka. Waefraimu walikuwa na uwezo mkubwa huko Israeli, lakini walianza kuabudu Baali wakajiletea kifo. Sema big amen. Maandiko jioni ya leo inaongea kuhusu watu ambao wamekwisha potea mwelekeo na wakashambuliwa. Na ningependa kila mmoja wetu ujue, wakati unasikia mtu amepotea mwelekeo, hakuna mtu anaweza akapotea mwelekeo akiwa peke yake.
Yes. Ndio.
Ukisikia Israeli waliabudu ndama, ukisikia Israeli waliinamia miungu ya bahari, wapo watu ambao walihusika kutengeneza ile miungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu walihusika kutengeneza zile ndama.
Yes.
Kuna watu walihusika kutengeneza vile vinyago.
Yes.
Ndipo watu wa kuabudu wakapatikana.
Yes.
Ukiona tunakuja kuabudu Mwenyezi Mungu mahali hapa, ujue kuna watu walihusika kujenga hii madhabahu.
Ndio. Yes.
Kuna watu walihusika kuweka milango na madirisha.
Yes.
Kuna watu walihusika na kuna mtu alikuja na hayo maono.
Yes.
Hivyo Israeli walipopotoka wakatoka kwenye njia za Bwana, alikuwepo mtu aliyehusika akalete mawazo ya kutoka kwenye njia za Bwana na wakaenda kwenye njia za kuabudu shetani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Jehova anasema kwenye kitabu cha Isaya, hata kama Israeli na Efraimu umepotoka, kuna mtu amekupoteza ukaacha njia zangu.
Yes. Ndio. Yes.
Isaya 29 verse 6 anasema, sasa Israeli nakuja kukusaidia.
Yes. Ndio.
Ninajua kuna watu walikupoteza.
Yes.
Ninajua kuna watu walikupatia wrong advice, lakini nakuja na nguruma kukusaidia Israeli.
Ndio. Yes.
Ninakuja, najua kuna waganga.
Ndio.
Ninajua kuna watu wako na nguvu kuliko wewe Israeli.
Ninajua.
Ninajua kuna watu walihusika, walikupa chakula ukapotea mwelekeo, walikununulia soda ukapotea mwelekeo, ulipikiwa chapo mambo yako ikaharibika.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Israeli, ninajua, ninataka nikusaidie Israeli.
Yes. Ndio.
Ninajua kuna watu walihusika ili Israeli iabudu ng'ombe, ili Israeli inamie miungu, ili Israeli waabudu vinyago.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu alihusika kutengeneza zile vinyago, lakini Jehova anasema Efraimu walipoabudu hiyo miungu, kuna watu ambao walisababisha iabudiwe.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na Efraimu walipokuwa wanasema, watu walikuwa wanatetemeka.
Yes. Ndio.
Kuna wakati ulikuwa na power and authority.
Ungeongea mambo ingefanyika. Ungeanzisha kitu ilikuwa ina flow. Ungefanya jambo alingeshindwa. Lakini ulipoinamia miungu fulani, mambo yako yakakufa, mambo yako yakaharibika. Sasa Jehova ameona umeteseka. Na sasa Isaya 29 verse 6 anasema, Israeli, Efraimu, nimeona ninakuja kukusaidia. Kuna mtu mahali hapa, zile njia unapita, ninajua si kupenda kwako, lakini Jehova anasema yeye anakuja kukusaidia, yeye anakuja kukusaidia. Anakuja na tufani, anakuja na chemshera, anakuja na gurumo, anakuja na tetemeko. Mtazamaji wako na wewe msikilizaji wako, Jehova anasema mambo yako yameharibika, kazi yako imeharibika, afya yako imeharibika, mwili wako umeharibika, maono yako yameharibika, njia zako zimeharibiwa, lakini anasema hata hivyo nakuja kukusaidia, nakuja kukusaidia. Jioni ya leo Jehova anasema anakuja kutusaidia, anakuja kukusaidia. Jesus Winner tutasaidiwa. Mji wa Nkubu, Baba anakuja kutusaidia. Meru County, Jehova anakuja kutusaidia. Hiyo nyumba yako, Jehova anakuja kukusaidia. Kwa hiyo biashara, Jehova anakuja kukusaidia. Kwa watoto wako, unashindwa mwezi wa 9, watarudi shule namna gani? Jehova anasema anakuja kukusaidia. Umeahidiwa mara nyingi, ukaahidiwa utaendelea, ukaahidiwa utainuliwa, ukaahidiwa biashara, ukaahidiwa mtoto, ukaahidiwa kwenda ng'ambo, ukaahidiwa milango itafunguka, lakini kulikuwa na kifo cha kuzuilia yale mambo yasitendeke. Jioni ya leo Baba anasema anakuja kukusaidia. Oh my Father, anakuja kutusaidia. Ndio umeachwa, hauna nguvu, umefika mwisho, umerarukiwa, hauna chakula, biashara imeanguka, pesa hakuna, marafiki wamekutoroka, lakini kuna moja, kuna mmoja, yuko moja anaitwa Jehova. Yeye anasema anakuja kukusaidia, yeye anakuja kusaidia hii madhabahu, yeye anakuja kukusaidia wewe dada, yeye anakuja kukusaidia wewe ndugu. Jehova anakuja kusaidia hiyo nyumba yako, hiyo biashara yako. Jehova atakusaidia mahali umefika.
Yes.
Umefika mahali hata wewe mwenyewe unashindwa. Na kweli mahali kama hapa mtu anaweza akaokolewa. Ndio nimekuja nikwambie Yesu, Jehova atakuokoa, Jehova atakuokoa, Jehova atakusaidia, Jehova atakusaidia, Jehova atakusaidia. Hauna chochote, mambo yote yameharibika, unasikia umevunjika moyo, unasikia ni kama hautaweza kuendelea, lakini nimekuja na neno moja tu. Jehova mwenye semago amekuja kukusaidia. Jehova mwenye semago anakuja kukusaidia. Hiyo mikono yako itasaidiwa na Jehova, itapata baraka. Hiyo mifuko yako itasaidiwa na Jehova, itaweka vitu. Hiyo hazina yako itasaidiwa na Jehova, itahifadhi vitu. Hiyo nyumba yako, hiyo ndoa yako, hizo njia zako, wewe Mwefraimu, wewe Jerusalemu, wewe Mwisraeli, wewe wa Jesus Winner, wewe uliye mgonjwa, wewe uliyekataliwa, wewe uliyepigwa. Ayayayayaya. Ninaongea jioni ya leo, sitaki kujua unapitia hali gani. Ninaongea jioni ya leo, sitaki kujua ni akina nani wamesimama mbele yako. Ninajua kuna watu wamehusika ukapotea njia. Ninajua kuna watu wamehusika ukaabudu sanamu. Ninajua kuna watu wamehusika ukaacha maombi. Ninajua wapo watu waliohusika ukateseka. Kitu kimoja ninajua, Jehova Atakusaidia.
Ndio.
Kitu kimoja najua, Mesaya atakusaidia, Baba yetu atakusaidia, Baba yetu atakusaidia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, Emmanuel atakusaidia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ndio, kuna mahali umefika, kuna mahali umefika, kuna mahali umekwama, kuna watu wamekukwamisha, kuna watu wameuzika, kuna watu wamekuzuilia, waganga wamekuzuilia, washawi wamekuzuilia, mapepo wamekuzuilia, hata kwa maombi ninajua umezuiliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mji wa Nkubu, ninajua kuna maroho yamezuilia kanisa za kiroho, lakini jioni ya leo ninaashiria unabii ya kwamba wewe hautakuwa wa kawaida, hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mji wa Nkubu hautazuiliwa tena.
Yes.
Mshanga wa Meru hautazuiliwa tena.
Yes. Ndio.
Mshanga wa Kenya hautazuiliwa tena.
Yes. Yes.
Wewe mhubiri hutazuiliwa tena.
Yes. Ndio.
Wewe apostle hautazuiliwa tena.
Yes. Yes.
Wewe mwinjilisti hautazuiliwa tena.
Yes. Ndio.
Wewe nabii hautazuiliwa tena.
Yes. Ndio.
Wewe mfanyibiashara hautazuiliwa tena.
Yes. Yes.
Unatoka asubuhi, jioni yako unarudi na 300, unarudi na 500.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Natabiri jioni ya leo, Ayayayaya, ninatabiri jioni ya leo, jioni yako haitakuwa ya kawaida.
Leo. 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 Ndio. Yes.
Soko yako haitakuwa ya kawaida.
Yes. Ndio.
Mikono yako haitakuwa ya kawaida.
Yes. Yes.
Nipate mtu aliye tayari, anayeelewa kile nasema, ya kwamba jioni ya leo haitakuwa ya kawaida.
Ndio. Yes. Leo. Yes.
Ndio umezuiliwa, ndio umetekwa, ndio umekandamizwa, lakini leo,
Yes. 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 Leo. Ndio.
nasema leo, nasema leo, nasema leo, huyo mganga ataanguka, huyo mshawi ataanguka.
Leo. Leo. Yes.
Ninasema leo, anayehusika uteseke.
Leo. Yes.
Ninasema saa hii, nasema usiku wa leo, yule aliyesimama kuleta mateso kwako ataanguka leo, ili wewe uinuliwe.
Saa hii. Leo. Ndio. Yes. Anguke. Yes.
Kuna madhabahu mipaka itaanguka, kuna washawi mipaka wataangushwa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ni mkono wa Jehova unakuja na tetemeko, unakuja na chemshela, unakuja na gurumo, unakuja na radi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ribabababa, utasaidiwa.
Yes. Yes.
Usiogope.
Yes.
Nasema usiogope, nasema usiogope.
Usiogope. Yes. Ndio, ndio.
Try swimming. Natangaza usiogope.
Yes.
Kuna vitu vinakuogopesha, kuna maisha ambayo yanasababisha unaogopa.
Ndio. Yes.
Nimekuja nikuambie wewe usiogope, hata wewe usiogope mahali ulipo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ayayayayaya.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Ninatabiri jioni ya leo, natabiri usiku wa leo, kuna mambo unatamani, kuna maisha unatamani, lakini imekuwa ni ngumu sana.
Tabiri, tabiri. Leo. Yes. Yes. Yes.
Natabiri leo, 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 yule amezuilia usifikie hiyo baraka yako.
Leo. Yes. Ndio. Yes.
Mkono wa Jehova, fanya hivi, sema muondoe, sema ataondolewa, sema ataondolewa, sema kwa sauti, ataondolewa, ataondolewa.
Yes. Muondoe. Aondolewe. Yes. Ataondolewa. Ndio.
Nasema maadui wako, nasema waganga wenu, hiyo laana ya kwenu, hiyo laana ya mshanga, hiyo laana ya sauti, hiyo mashtaka yote yataondolewa leo.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Ni Jehova anasema, yeye ataondoa.
Yes. Yes.
Ni Jehova anasema, yeye ataondoa.
Yes. Ndio.
Anakuja leo, anakuja kwa ngurumo, anakuja na mtetemeko, anakuja na chemshela, anakuja na tufani, anakuja na upanga.
Yes. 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 Yes.
Ameona kilio chako, ameona aibu zako, ameona umecheleweshwa, ameona vile umeng'ang'ana, ameona vile umesimama na milango ilifungwa.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Yeye atafungua, yeye atafungua, yeye atafungua, yeye atafungua.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninarudia tena, nasema yeye Jehova atafungua.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ninajua kuna mahali unatamani kuingia.
Yes.
Ninajua kuna mahali unatamani.
Kuingia.
Yes.
Ninajua kuna mtu wako hapa, yale maisha unakaa sio yako.
Ndio. Yes.
Ni kuna mtu wako hapa na kuna mtu mwingine amehusika unateseka, na kuna mtu mwingine anahusika unang'ang'ana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninatabiri jioni ya leo, mkono wa Jehova unakuja kukutetea, unakuja kukupigania.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ndio, kuna watu hata kama wamefunga, hata kama wameomba, hata kama wametoa sadaka, Jehova anasema akuji kwa sababu ya sadaka sasa, akuji kwa maombi, anakuja na upanga, anakuja kukuokoa, anakuja kukusaidia, anakuja kukutetea.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio umesukumwa, ndio umewekwa chini, umewekwa kando, umejaribu, umeshindwa, lakini usiku wa leo, usiku wa leo naashiria unabii, unapoinuka maadui zako wataenda chini.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes.
Mafuta ya Jehova yatakunyanyua, yatakuinua, yatakubariki, yatakutetea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wewe ni mubarikiwa.
Amen.
Natangaza usiku wa leo, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa.
Leo. Amen. Amen.
Ninaomba uelewe kile ninasema.
Yes.
Naomba nipate mtu ambaye atakayenielewa kile nasema.
Ndio. Yes.
Naomba nipate mtu mmoja aelewe kile mbingu inasema.
Yes. Yes.
Jehova anakuja kukusaidia.
Amen.
Jehova anakuja kukusaidia.
Amen.
Jehova anakuja kukusaidia.
Amen.
Kuna mahali umefika umechoka.
Yes.
Kuna mahali umefika huwezi tena.
Yes.
Kuna mahali umefika mwili wako, roho yako imeishiwa na nguvu.
Yes. Yes.
Kuna mahali umefika unasikia kuchoka, unasikia umekata tumaini, unaangalia mbele, maadui ni wengi, unaangalia nyuma, Farao na jeshi lake, magonjwa na madeni, upande upande, hakuna tumaini, unakata tamaa, wewe umechoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Nimekuja nikuambie, pamoja na mahali ulipo, pamoja na your situation, Jehova anakuja kukusaidia.
Ndio. Yes. Yes. Jehova anakuja, anakuja.
Oh, yes.
Ndio.
Baba anakuja kutusaidia.
Yes.
Naomba unielewe kidogo.
Ehe.
Ninaomba tu unielewe.
Yes.
My brother, my sister, ninaomba tu unielewe.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamezoea kufunga na kuomba, mambo yako inaharibika.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa jioni ya leo, Jehova akujii maombi, akujii sadaka, akujii mifungo, anakuja kukusaidia.
Leo. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nielewe, nielewe. Anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia.
Yes. Yes. Yes.
Anajua una dhabihu, anajua una sadaka, anajua hata huwezi funga, hata umefika mwisho, anaona umelemewa, lakini anasema ninakuja tu mtu wangu, ninakuja tu mtoto wangu, ninakuja nikusaidie, ninakuja nikuinue, ninakuja nikuinue, ninakuja nikuinue.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Yes.
Wanaohitaji kusaidiwa na Jehova watangulie.
Yes. Yes.
Tangulia mahali hapa, tangulia mahali hapa, tangulia mahali hapa, tangulia mahali hapa, karibia hapa mbele, mwinulie Bwana mikono, mwambie Baba nimekuja, ninaomba unisaidie.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mwambie Baba nimekuja kwa jina la Yesu, naomba unisaidie.
Ndio. Yes. Ndio.
Fungua kinywa chako, ongea kwa lugha sasa, mwambie Baba yako, naomba unisaidie.
Yes. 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 Ndio.
Muda ukafuatilia programu hii yetu ya hapa Jesus Winner Ministry Nkubu Branch. Tuko wapi? Tuko Meru County, mji unaitwa Nkubu, tumepakana na Shaba Grounds, na upande mwingine tuko opposite ya kiwanja ya Shaba Grounds na GK Dispensary pamoja na Pamoja College. Hapo ndipo tunapatikana kila siku ya Jumanne, Jumatano na Jumapili. Leo tumekuwa na evening worship na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Iwapo ungependa kutuandikia, kuna namba ya simu inapita kwenye runinga yako, unaweza ukatuandikia na Mungu atakutenda yaliyo mema. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. God bless you, God bless you.